Mtazamaji wa S500 TV, tupo na MZARAMO wa Simba baada ya mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Constantine huko nchini Algeria. Mchezo ulikuwa wa aina gani? Tupate kusikia kwa MZARAMO, anataka atuambie hoja gani. MZARAMO, kwanza habari yako?
Safi, mambo yanasemaje?
Kwema.
Kwema.
MZARAMO, pole bwana.
Tushapoa, tushapoa.
Au nikupe hongera.
Pole kwa sababu tumetegemea kupata ushindi lakini hatukupata.
Hamjapata.
Lakini Waarabu wamekiona cha moto. Pamoja makosa ya kiufundi yaliyotokea yakafanya wao kupata matokeo, lakini cha moto wamekiona. Na wamekiona.
Cha moto amekiona.
Naamini wanajua kabisa watakapokuja kwa Mkapa wataacha pointi 3 na magoli kibao kabisa.
MZARAMO.
Si
Bwana, watu wameona pira ambalo limetokea pale. Kipindi cha kwanza imeongoza goli moja. Kipindi cha pili mambo yakabadilika, mkaanza kujifunga. Hapo ndio shida ilipotokea. Hapo ndio shida.
kweli kwenye mpira vile vitu hutokea, na ukaja ukaona tukafungwa tena goli lingine muda ule ule ndani ya dakika 5 tu ambayo jamaa wamepata goli mbili. Lakini baada ya pale mwalimu akasema ngoja nifumue, akafumua mfumo. Maana alivyokwenda alikwenda kwa ajili ya kuzuia. Ina maana kuzuia na tuwashambulie kwa counter attack. Ndio maana ukaona Kalabu Chebu lakini Chefondo na Abdurazak wote walianza sehemu ya kati. Ina maana imeonyesha kwamba alikuwa anazuia. Lakini baadaye alivyofungua ule mfumo, alivyoingia nani Diblo Fernandes, nadhani kukawa na viungo watatu pale katikati. Tukawa sasa tunaanza kuwa presi na tunaondoka tunawafuata kwao. Tukawa tunakwenda tunawapresi, tumekwenda kwao, lakini hatukuweza kunani, na sabu za mwalimu alizozifanya kuchenji chenji pamoja zilikuwa nzuri, lakini hatukubahatika tena kupata goli. Kibu Dennis alipata nafasi lakini alikuwa impossible angle. Ukiwa impossible angle wakati mwingine unaweza kupiga ikanyoka, kwa sababu goli unaliona kama dogo, kwa sababu kipa anakaa upande mmoja. Alipiga lakini bahati mbaya ikapita pembezoni mwa mwamba, lakini mpira ulikuwa na nguvu, hatukuweza kupata matokeo.
MZARAMO, hakuna Simba ishaye kwenda makundi afu ikashindwa kwenda robo finali.
Hakuna na haitatokea. Hakuna na haitatokea, kwa sababu Simba sisi katika mashindano haya kama unajua malengo yetu, lakini sio kwenda kama underdog. Yaani sisi twende kama washindi wa kwanza, hilo ndo tunalotaka. Tumepoteza mchezo kwao kinyonge kabisa, lakini tutakuja kupata ushindi mnono kwetu. Na kama unavyojua sisi tunasemaga kwa Mkapa hatoki mtu. Kwa hiyo tukiwa nyumbani naamini tutapata matokeo mazuri. Hii mechi tumeipoteza, lakini hii mechi itakuwa na funzo kwa mwalimu. Kwa nini? Kwa sababu mimi niliamini kabisa alivyofanya mabadiliko, uliona Simba anatandaza mpira muda wote. Wale jamaa walikuwa wanaanza sasa kupoteza muda, lakini tunawafata na katikati tulikuwa vizuri. Simba ina wachezaji wazuri sehemu ya kiungo. Simba ina wachezaji wazuri sehemu ya mbele. Kwa sababu unakaa unaangalia sehemu ya kiungo, ukija kama Awesu Awesu, winga midfield anacheza vizuri. Umeona? Lakini ukija kina Edwin Balua ni wazuri juu kule. Umeona? Kwa hiyo ina maana tuna wachezaji wengi, umeona? Lakini tulivyokuja tumeshindwa, kwa sababu naamini wale ni wadogo kwetu. Kama tungeweza tokea mwanzo kuchezesha ile tusifanye kwamba tunazuia, tungefunguka moja kwa moja. Diblo yupo pale, Fabrice Luamba Ngoma yupo, Agostino Kojefa, wale walikuwa wanarudi nyuma kila wakati, kwa sababu tungeweza kuwa press muda wote, muda wote.
Mnacheka wenzenu leo na nyie ameyakuta 2-1.
Inategemea unamcheka vipi. 2-1 tunaanza kufunga sisi, wao wamepigwa 2-0, lakini wakaja na nyumbani wakapigwa 2-0. Kama ukuwacheka basi wewe utakuwa akili yako sio nzuri. Wamefungwa nyumbani 2-0, wakafungwa ugenini 2-0, na wanacheza tena ugenini. Usiwacheke, unategemea vipi? Sisi hii hamna mtu asiojua yale magoli yao waliopata yangekewa, kwa sababu yale yangekewa, moja amejifunga Abdul Razak Hamza kwa bahati mbaya imegonga nguzo, imemjia karibu, yuko karibu kabisa na goli. Baada ya kukaa umemgonga kwenye mwili wake ukaingia golini, na goalkeeper alikuwa kidogo mbali kwa sababu alikuwa anazuia huku sehemu ya mwamba. Amejifunga, lakini na ile nyingine ilikuwa mistake. Chefondo ameenda juu wakati anapiga mpira alitingishwa kidogo, mwisho wa siku akawa kaupiga umekuja golini baada ya kuja huku. Ulivyokuja yule alougusa ukamgonga beki wetu, kipa ukampoteza. Kwa hiyo ina maana tunasema tu tumefungwa, lakini magoli hayajakuwa yale magoli ya kufata. Mohamed Hussein kafunga goli zuri la kiufundi. Naamini lile goli litaandikwa CAF kwamba lile goli la ufundi wa namna gani toka yameanza haya mashindano. Siamini kama kuna goli tamu kama lile. Ina maana sisi tunasema tumepoteza. Tumepoteza kwenye mpira matokeo matatu, tunaipa tumepoteza kwa ajili ya matokeo ya mpira. Lakini wale jamaa watakaa chini watajiuliza, wanakuja kwenye tanuri la moto kwa Mkapa. Naamini itakuwa mechi ya mwisho, sio? Au ya katikati. Watakapokuja basi habari wataiona. Naamini wanakuja mechi ya mwisho.
Bwana sawa, mtaalamu.
Kwa hiyo habari wataiona.
Bwana, ndugu zenu wanaenda Kongo, Lubumbashi. Wabakisha alama 12. Wanatakiwa waondoke nazo zote au wachukue 9. Ili kufufua matumaini lazima washinde Kongo. Vipi, unaonaje Young Africans anaweza akatoboa kweli kwenye ardhi ya nini? Moise Katumbi.
Kwa hali ilivyo ya timu yao sasa hivi, kwa sababu wachezaji wao wako dhaifu la hali, wamechoka. Unawaona masozi zote hazifanyi kazi, hawana timu yenye ubora. Siamini kama wanaweza kupata matokeo kule. Mpira tunaupa heshima yake, lakini siamini kupata matokeo ugenini. Kama wanakuwa wanashindwa kushinda nyumbani wakategemea ugenini, hiyo itakuwa itawaumbua na mwisho watamtafuta mchawi, wakati wao wenyewe hawana ubora wa kufanya vizuri. We umeona jana dakika 45 mchezaji ghali, mchezaji mwenye malipo makubwa kabisa, hela chungu mzima, Stephane Aziz Ki, unamuona anasubiri nje pale, mapumziko tu kaambiwa subiri. Alafu akaingia mchezaji mwingine Clatous Chota Chama, lakini yale yale ndio yalotokea. Bora yule kidogo kakurupuka kurupuka. Nikisema kwamba wako dhaifu ni wako dhaifu, huwezi kuwategemea. Jana umemuona Max Nzengeli na katikati pale ndo usiseme, toka Khalid Aucho hayupo na kule beki zimetoboka, Dickson Job hayupo. Umeona zilivyokuwa watu wanafanya wanavyotaka, na wale jamaa hawakuwa sana makini. Wangekuwa makini ilikuwa jana anapigwa zaidi ya 5. Kwa sababu mimi nimeangalia na wale jamaa wanajua wanao wachezaji wao nyuma wazuri sana sana. Ukikaa ukimwangalia kama Kipre JR anawajua wale, kashawatungua sana, lakini anajua kuwapiga chenga. Dakika alizoingia kama 5 alifanya makubwa, lakini kuna mchezaji mwingine yule aliyotoka Aseki akaumia, Mohamed Zenini sijui alifanya makubwa, sema aliumia. Lakini kuna mwingine umemuona Osama. Osama aliingia, alikuwa kaingia mwisho mwisho na yeye dakika kama 5 6, lakini ni mchezaji mzuri ambaye ana kasi, anapambana. Wakaja mwanzoni kabisa kabla ya wale wakamuingiza Bawaziri, lakini akaja kuwafunga mwisho goli tamu, goli la kujitoa kabisa akananiu. Kiufupi kwamba wana Simba sisi leo tumefungwa, naamini kabisa jana kilikuwa kilio cha wenzetu. Hata ndugu yangu Mudi Spare katoka Mwanza leo kaniambia, Mzalamu, basi tukutane tukae pamoja tuicheki gemu yetu ya Simba, basi ni furaha, maana ndo mwaka hazina.
Mudispe bwana, Mudispe.
Mudi Spare ni huyu hapa.
Bwana Mudispe njoo ndugu yangu.
Mwaka hazina wa mkoa wa Tanga.
Kwema lakini hebu mpishe kidogo Mudispe anapiga maneno hapa.
Kwema kwema.
Kangu vipi?
Safi kwema.
Bwana umetoka Mwanza umekuja kushuhudia mbungi.
Yes, nimekuja kushuhudia mbungi, nimekuja kibiashara, lakini nimekutana na jamaa yangu hapa, tumekaa pamoja, tumeangalia mechi na hatimaye tumeona mpira mzuri umechezwa, ni mistake ndogo ndogo zimetokea, tukakisha kuchomolewa goli na tukafungwa goli 2-1.
Matokeo umeyapokeaje?
Mapokeo tumeyapokea vizuri kwa sababu hatuna wa kumlaumu, timu tumeiona, mpira umechezwa na tumeona jinsi wachezaji wetu walivyojitoa. Kwa hiyo sisi kama washabiki wala hatuna wa kumlaumu, tutaendelea kupata points sehemu nyingine. Tayari tuna point 3, tutaendelea kupata pointi zingine na wao watakuja kutarura moto hapa Benjamin Mkapa.
Au sio? Bwana umeona wapinzani nini wa majirani zenu Yanga Afrika Jana.
Yanga Afrika tumekuwa tukiwaambia kila siku kwamba wana wachezaji wazee na wamezilisha hilo, umeona. Mechi mbili hawajapata pointi hata moja. Wamefungwa nyumbani, wamefungwa ugenini. Kwa hiyo wao wanategemea kwenye mechi nne zilizobaki wakachukua pointi 12, kitu ambacho hakipo.
Hakiwezekani.
Hakiwezekani hata siku moja. Sisi tumesema tumeanza, tumechukua pointi 3 nyumbani, tumeenda ugenini, tumepoteza, lakini sio kinyonge. Tumeanza kuwafunga wale watu na umeona muda wote wako nyumbani wanapoteza muda wao. Kwa hiyo tunawasubiri wakija hapa mechi ya mwisho tutamalizana nao.
Bwana Mudispair, tuambie utofauti kati ya Yanga na Simba sasa hivi ni nini?
Au tofauti kati ya Yanga na Simba, sisi tuna wachezaji wengi wenye umri mdogo, umeona wanajitoa sana. Umeona hata baada ya mechi kuisha, umeona watu wanasikitika wachezaji wote, kwa sababu ni mechi ambayo tulikuwa nayo mkononi, tumewashika Waarabu wamerudi nyuma. Kwa hiyo tofauti wetu sisi na wao ni wachezaji ambao tunao, tuna wachezaji wanaojitoa lakini umri mdogo, wana muda wa kupambana dakika 90 zote.
Bwana, shukrani sana. Nafikiri next time tutakutana Mudi Spare na ndugu yangu MZARAMO wa Simba.
Hey.
Bwana, ndugu yangu ngoma ukae.
Yeah.
Ile hoja nipigia ile.
Yeah.
Au kwa sababu hamjashinda ile ya kwamba Wazalamu wanasemaje?
Ile tutapiga tu waache waje tu hapa kwenye tanuri la moto. Tunakaa tunasubiria, tunaamini tarehe 14 sio tarehe 15, 15, 16, 16 tunawakaribisha wale Waarabu wengine.
15. Yanga 15, nyinyi 16.
Wanakuja kwa Mkapa basi watakiona cha moto.
Au sio?
Kwa sababu ndugu yangu rais wa madini Geita, Jose Liabita, naamini anasubiria kwa hamu na siku hiyo kaniambia atakuwepo.
Au
Kwa hiyo bila shaka naamini siku hiyo tutakuwa na watu mashuhuri, tutakuja kufanya vizuri pale.
bwana, shukrani sana MZARAMO. Bwana, shukrani.
Asante sana.
Hapo.